Kwa jina la Yesu. Nimwombe Baba Franci, nimwombe Baba Franci aje na daftari lake na angalau aje na daftari lake alafu akae pale, akae kwa pale. Nataka nitolee mfano leo. Amina, amina. Nataka nikuonyeshe jinsi kamba za kuzimu zinavyofanya kazi. Haleluya. Nachukulia hao watu wawili wana uhitaji wa kazi. Amen. Wanahitaji wa kazi. Wao wanahitaji kazi, Obadia anahitaji kazi. Alafu Baba Franci hapa yeye ndio anatangaza nafasi ya kazi. Huyu ndio manager mwajiri, ndio rasmi pengine anatangaza nafasi ya kazi. Anasema mimi nahitaji mtu makini, mzuri ambaye anaweza akafanya kazi kwenye kampuni yangu. Amen, amen. Anatoa tangazo kwenye mitandao, kwenye social media, kwenye television, anatoa tangazo kwamba anahitaji nafasi ya kazi ya control manager wa kampuni yake. Wakati anatoa na sifa nyingi, anaona yuko na daftari lake hapa, ameshika tu vizuri na peni yake, anasubiri sasa watu waje kufanyaje? Kuapply hiyo kazi. Amen, amen. Sasa katika hao wawili wote wawili wanahitaji kazi. Bwana, wewe unaitwa nani? Tuambie majina yako halisi, unaitwa nani? Toa sauti.
Badia.
Unaitwa nani?
Cletus.
Cletus. Amen. Obadia anasikia tangazo la kazi kwamba kuna kazi imetangazwa kwenye kampuni ya kufyatua matofali kama control manager. Amen, amen. Ni kampuni kubwa ya kufyatua matofali iliyoko Ifakara, matofali ya block. Sasa Obadia amepata taarifa hiyo kwamba kuna kampuni bwana inahitaji manager na yeye ana uwezo, na wote wamesikia wana uwezo. Sasa hawa wawili kwa sababu wako vizuri hawajafungwa, wanaamua kuchukua hatua sasa, wanapeleka vyeti vyao kwa nani? Kwa Baba Franci. Nampa mpeni vyeti kama namkabidhi vyeti. Baba Franci anachukua, anaanza kukagua, anaanza kukagua, anawaambia bwana, anawaambia uko vizuri.
Mpo vizuri.
Hapa kazi naona mnaweza.
Naona kazi mnaweza, mpo vizuri.
Kwa hiyo Baba Franci anaamua kufanyaje? Kusema sasa mimi nimewachukua nyie. Amen, amen. Kwa hiyo hawa wamechukuliwa kwa sababu wana uhuru, hawajafungwa kamba zozote. Haleluya. Sogea kwa huko Obadia. Lakini sasa maana ya kufungwa kamba za kichawi maana yake ni hii sasa. Nataka nikupe mfano sasa. Amen. Nakupa mfano. Wewe tulia tu. Wewe tulia tu. Majeshi, majeshi. Hii ni kamba. Haleluya. Hii ni kamba. Ni kamba hii ya kawaida, hii kamba ya kawaida. Sasa namfunga Obadia. Namfunga Obadia hapa. Nikuonyeshe jinsi ulimwengu wa roho jinsi unavyofanya kazi. Amen. Amen. Simfungi kana kwamba ndio moja kwa moja, ila anakuonyesha namna gani ulimwengu wa roho jinsi unavyofanya nini kazi. Haleluya. Weka mikono yako vizuri, weka mikono yako sawa sawa. Sasa hapo ukijivuta tu hapa mzee, hii inaenda kweli. Amen. Hapa sawa. Sasa huyu ni ng'ombe nani? Ni ng'ombe Happy. Hebu njoo mara moja. Amen. Nataka nikuonyeshe sasa leo. Bwana, kamera chukua huku bwana. Chukua vitu. Amen. Hebu nishikie hii maji. Niwekee hapo kwenye mdomo. Sasa huyu bwana Obadia, yeye unakuta kwenye ulimwengu wa roho umemfanya namna hii. Umeelewa eh? Yaani amefungwa namna hii, afungwa namna hii kwenye miguu, afungwa, amezungushiwa kamba kabisa. Nataka nikufundishe kwa mifano leo ili mtu mmoja afunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Nataka nikuonyeshe jinsi hawa jamaa wanafanya kazi, alafu leo tu Tuwashinde, tuwalani kwa jina la Yesu. Amen. Huu ni mfano. Huu ni mfano tu. Amen. Sasa unamwona huyu Obadia yuko hivi. Lakini rohoni, mwilini hayuko hivi, mwilini ana mikono vizuri, anaweza akatembea, anaweza akafanya jambo lolote lile. Lakini rohoni sasa amefungwa kamba za kichawi. Ziko namna hii rohoni. Sasa Obadia huyu anasikia tangazo la kazi. Baba Francis anatangaza tangazo la kazi. Obadia mara kampani kazi kule. Sasa anataka kwenda, anapiga hatua, piga hatua. Piga hatua. Akati anaenda anashindwa kwa sababu kamba ikafungwa kila sehemu. Amen, amen. Anataka kwenda, nimeshindwa bwana. Anafika pale anafanya bwana, hebu shika hela hii. Chukua hela. Chukua hela. Yaani anashindwa. Amen. Yaani ana uwezo wa kuona opportunity kwamba niko kwa Baba Francis yule pale. Ameniambia kabisa niende, lakini sasa rohoni amefungwa. Hawezi kwenda. Umeelewa vizuri eh? Anaona kabisa kiwanja kile pale na nataka nifanye 1 2 3 ili sasa mimi nifanikiwe, lakini ule uwezo wa kwenda, kwa sababu hii kamba imepita mpaka kwenye akili, ni fupi tu, imepita kila sehemu, amefungwa kila sehemu, yaani kila kwenye mikono, kwenye nini, amefungwa, yuko hivi. Majeshi, majeshi. Sasa tangazo linatolewa, bwana, nahitaji watu watatu wa kufanyaje, watu wawili kwa ajili ya kuwa meneja sehemu fulani ndio wasambaze. Tangazo linamfikia Obadia. Naomba Obadia kuna kazi. Yeye anamwambia bwana, sihitaji kazi. Bwana Obadia kuna kazi imefanyika sehemu fulani, imepatikana, kafanye.
Sitaki kazi.
Jamani, wewe tulikuwa tunatafuta kazi, si uende, una shida gani?
Ah, sihitaji kazi, nishasema sihitaji kazi yoyote.
Umerogwa wewe.
Mimi sijalogwa, lakini sihitaji, sijisikii kufanya kazi.
Unanielewa sasa eh? Unanielewa eh? Yaani yupo anakwambia bwana, wewe bwana umerogwa bwana, Obadia umerogwa.
Kwanza mshahara wangu kwanza ni mdogo sana. Kwanza unifikishi mahali popote. Sihitaji kazi yoyote kwanza. Napumzika. Napumzika sasa hivi, sihitaji kazi yoyote.
Lakini anayekwambia hivyo hahitaji kazi, lakini ukiangalia maisha yake anahitaji kazi. Umeelewa vizuri eh? Obadia kuna nafasi mbili, uende pale, yule mtu atakusaidia, anakulipa vizuri.
Ah, sihitaji kazi yoyote, napumzika. Napumzika nyumbani, sihitaji kazi yoyote sasa hivi.
Unaona, anasema anapumzika nyumbani, lakini kazi ipo, nenda.
Ah, sihitaji.
Ni fursa, utafanikiwa, utapewa na gari ya kuendesha, nenda kufanya kazi.
Sihitaji sasa hivi, napumzika. Maana kazi hawalipi sasa hivi. Hawalipi mshahara vizuri. Najichosha.
Unaona sasa? Sasa haya ndio majibu ya mtu aliyefungwa. Kwa nenda, mimi najichosha bwana. Nenda, amna bwana, hawalipi vizuri. Umejaribu, si uende.
Ah, sihitaji. Mimi najua tu wale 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 tu. Hawalipagi hawa. Bwana nikae tu nyumbani.
Haleluya. Huyu ni fursa, kwa opportunity ipo. Umeelewa eh? Lakini sasa kafungwa. Yaani yale maamuzi yake yamefungwa. Ule utashi umefungwa, ile akili imefungwa, mikono hii anayo kabisa, ana uwezo mikono, kwa mfano mikono na uwezo kabisa wa kufanya kitu, lakini imefungwa. Miguu ana uwezo wa kutoka hapa, lakini miguu imefanyaje? Imefungwa. Ndio maana Bwana amenituma leo tuzikate kamba za kuzimu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa mtu wa namna hiyo unaambia basi, mtu wa namna hiyo anaweza kabisa akatembea, akaona hela kabisa, akaiona hela kabisa, akaona kabisa hapa nikifanya wiki hapa na 100,000. Yaani, au nikifanya kwa siku moja, labda, yaani anaiona kabisa hela, lakini ule uwezo wa kwenda anashindwa. Kwa nini? Amefungwa rohoni. Sasa huyu mzee anatangaza kupata fursa, twende. Tangazo limemfikia huyu hapa, anamshirikisha rafiki yake, bwana, bwana, twende kuna kazi pale.
Bana, twende kuna kazi pale.
Ah, sihitaji kazi sasa hivi. Wewe nenda peke yako bwana.
Haleluya. Sasa huyu anachofanya anaenda peke yake, baadaye anaajiriwa huyu, anapata kazi. Amen, amen. Baada ya kupata kazi, maisha yake yanaweza kubadilika.
Huyu sasa akimuona sasa, huyu anatembea yuko vizuri. Anajitokelezea. Alikuwa na shati moja, sasa amebadilisha na mashati matano. Huyu anapomwona anamuuliza, anaelewa ndugu yangu, maana siku hizi unapendeza sana.
Kwanza hiyo pendeza sana ndugu yangu. Wanalipa vizuri nini?
Nalipa vizuri.
Ah. Labda nikesi kama walipi vizuri, labda ngoja niende nikajaribu kwanza. Nikaangalie kama zafanya.
Nitoe jela basi hapa ya karibu.
Nitoe jelo kama unayo karibu hapo, nikanywa hata chai rafiki yangu. Ningetulia.
Wewe ulikataa kazi.
Wewe ulikataa kazi.
Haleluya. Lakini bado kafungwa. Majeshi, majeshi. Sasa huyo anawaza, bana mimi niende kwa mganga wa kienyeji. Umeelewa eh? Mimi niende kwa mganga na gundu bwana. Akienda kwa mganga wa kienyeji, wanamuongezea kamba nyingine. Anafika kule sasa, mganga wa kienyeji anafanyaje? Anamuongezea na kamba nyingine, anamfunika kabisa ili asionekane. Haleluya. Sasa huyu anapata taarifa bana, kuna kazi sehemu. Nimekumbuka rafiki yangu, acha nimuunganishe nani? Rafiki yangu Obadia. Sasa ngoja nimtafute sasa Obadia. Huyu anamtafuta Obadia, kila akija amuoni, kwa nini? Kafunikwa. Mwisho wa siku bana, acha tu bana nipe mtu mwingine bana. Anatafuta mtu mwingine, anampeleka. Anakuja kukutana naye huyu siku nyingine kabisa. Anamuuliza, wewe ndugu yangu wewe upo?
Halo, upo ndugu yangu?
Nilikutafuta sana bwana.
Nilitafuta sana bwana.
Kuna kazi.
Kuna kazi kule.
Huyu msiti lako kwa baba sihitaji.
Mimi sihitaji kazi, nishakwambia wewe fanya peke yako.
Alafu baada anaongea hivyo, akasema nitoe na jelo basi hapo.
Unajua unanitoa hapo nikapata hata nini, hata pombe kidogo hapo nataka kunywa. Unajua hapo hata kidogo.
Haleluya. Haya basi unaona huyu amefunikwa yani. Yaani kama imepita kwenye mwili, imepita kila sehemu kwenye miguu, imefanyaje? Kafunikwa, amefungwa na kamba kila sehemu. Majeshi, majeshi. Sasa ndio ile andiko ambalo sasa nataka nikusomee, ukiwa umesimama hivyo hivyo nikusomee. Anasema hivi, kamba za kuzimu zilinizunguka. Hizi ni kamba za kuzimu zimemzunguka, yani zimemzunguka kila sehemu, zimemzunguka kamba za kuzimu. Alafu kinachofuata anasema mitego ya mauti ikanikabili. Alafu hapo juu anaanza mafuriko ya hofu pia yakamtia hofu. Kwa hiyo huyu amezungukwa na kamba za kuzimu, amezungukwa na shida za kuzimu, amezungukwa na magonjwa, amezungukwa na balaa na mikosi na laana. Lakini kumbe kinachosababisha kuna kamba za kuzimu. Hebu sema kamba za kuzimu. Sasa watu wa namna hii sasa, ili uwasaidie, sio kuambia kuwapeleka kwa waganga wa kienyeji. Umeelewa eh? Na watu wa namna hii waliofungwa wanakuwa na matatizo mengi, wanakuwa na shida nyingi, wanakuwa na magonjwa yasiyopona, wanakuwa na mikosi isiyoisha, wanakuwa na balaa ambazo haziishi. Ndio maana Bwana amenituma leo tuzikate kamba za kuzimu jioni leo katika jina la Yesu. Sema amen. Unakuta mtu kabisa yupo ameumwa, anaumwa kabisa, yani anaumwa, amekonda. Unamwambia ndugu yangu nikuombee
Ah, sihitaji maombi mimi sasa hivi bwana.
na dini yangu.
Mimi sitaki na dini yangu, nishauri na dini yangu mimi.
Lakini dini yako umekaa nayo miaka 7 unaumwa bana, nikuombee kwa jina la Yesu.
Ah, na dini ya baba yangu na watanitenga wazazi wangu, nitengwa kwa madini.
Lakini anasema atatengwa hata mia hana. Umeelewa eh? Hata shilingi 100 hana. Hata na wazazi wake wenyewe wameshaanza kumtenga. Sasa unaanza kujiuliza hii maana yake nini? Maana sema kamba za kuzimu zimemzunguka. Alafu nini? Mitego ikamkabili, mafuriko yakamkabili, shida zikamfuata. Nataka leo tuzikate kwa jina la Yesu. Nataka leo tuzikate kwa jina la Yesu. Sasa mtu wa namna hii sasa, mtu wa namna hii akitokea mtu aliyeokoka, akitokea mtu aliyeokoka, yoyote aliyeokoka. Amina, amina. Kwa mfano nimwite tena binti yangu Happy. Nimwite tena Happy. Amen. Akitokea mtu aliyeokoka sasa, anaamua sasa kufanyaje? Kumsaidia huyo Obadia ili afunguliwe. Sasa mwanangu huyu anamwonea huruma jamani, huyu ni baba mdogo, huyu ni kaka. Anaanza kuamua kumwombea sasa.
Kwa damu ya mwana kondoo na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Akamwombea. Akafungua kamba.
Nafungua kila kamba kwa damu ya mwana kondoo.
Akiwa anasema hivyo malaika
Nafungua kamba zote kwa jina la Yesu. Kila kamba za adui zilizokuzunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu nazifungua kwa damu ya mwana kondoo. Kila vifungo vya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu nafungua kwa damu ya Yesu. Nakata kamba zote kwa damu ya Yesu. Nakata kila kamba za mauti, kamba za kuzimu zote nazikata kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu kila kamba za mauti zote nazikata kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Akasema baba, nakata kamba, nakata kamba zote zinakatika pia. Zikikatika huyu anashtuka usingizini.
Jamani, mbona najua kama niko mwepesi hivi? Kama bwana kama niko mwepesi, kama nimeachika, kama niko nimefungwa, kama niko huru.
Huyu akimwangalia rafiki yake anamshangaa. Ah, jamaa vipi?
Ile kazi vipi? Ipo.
Ipo, ipo.
Ah, twende hata kesho nende kaombe, maana sina hata kazi hapa, yaani sina tabia.
Wewe ulikataa.
Wewe ulikataa.
Hapana, mimi sikukataa kazi, nilikuwa nahitaji kazi, sikukataa mimi bwana. Wote nende kesho nende kaombe kazi hiyo.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa shetani ndivyo anavyofanya kazi. Amen. Yaani unamwona mtu anatembea mwilini, unamwona mtu anakwenda mwilini, mtu ana uhitaji kabisa, unajua kabisa ana uhitaji mwilini, ana uhitaji jambo fulani, lakini kumbe rohoni kuna kamba za kuzimu zimemfunga. Haleluya. Anaweza kafungwa akawa na magonjwa, anaweza kafungwa asitembee, anaweza kafungwa asile chakula, anaweza kafungwa asifanye kazi, anaweza kafungwa asijenge, anaweza akafungwa asisomeshe watoto, anaweza akafungwa akawa ni mlevi wa kupindukia, anaweza akafungwa akawa ni mtu ambaye asiyeeleweka. Ndio maana nataka jioni hii ya leo tumuombe Roho Mtakatifu tuziamuru zile kamba za kichawi zikatika katika jina la Yesu. Hebu sema katika kwa jina la Yesu. Sema katika kwa jina la Yesu. Niombe mkakae. Ondoka nao tu, niombe mkakae.